Baringo. Nimewapatia pesa, sasa watakuja kuwajengea security roads, ndio mambo ya usalama sehemu hii yote tuweze kuidhibiti. Tumekubaliana? Jambo la pili, mumesema kuhusu mambo ya fencing. Kwa sababu ya matatizo ya wanyama wa pori, hasa ndovu, ambayo inaharibu mali yenu, inaharibu mifugo, inaharibu mimea yenu, na pia inasababisha vifo ya wananchi. Tumeamua kama serikali, vile nilikuja hapa, tunaweka fencing ama ua hapa katika Marmanet Forest hapa, si namna hiyo, na Lariak. Hizo mbili tayari wale ambao watu wa kandarasi wanaendelea. Mama County usijali na wale wako Nairobi. Wale wako Nairobi hawaelewi matatizo ya wananchi, hawajui ya kwamba wanyama wa pori wanatesa wananchi. Lakini kwa sababu na wewe na sisi na serikali inaelewa umuhimu ya kufungia wanyama wa pori kule porini, ili wananchi wasitatizwe, mimea yao isiharibike na watu wasipoteze maisha yao, mimi nitaharakisha ile kazi ya kuhakikisha kwamba kuna fence. MCA wenu amesema mumerudi shambani, na mimi sitaki mimea yenu iharibike. Tutaharakisha. Waziri wangu yuko hapa, Mama Miano amesikia vizuri, na PS wetu mama huyo Sylvia, wafanye hiyo kazi. Hawa wananchi hawataki mali yao iharibike. Tumeelewana? Si hawa mama wawili wanatosha hiyo kazi ama namna gani? So wafanye hiyo kazi, si ndio? Wamesikia kutoka kwangu. Kwa hivyo tutaendelea hivyo. Watu wa hapa Laikipia, mimi nawashukuru sana kwa kutukaribisha. Niwahakikishie hiyo kazi yote umetupatia, tutaungana kutoka MCA, wabunge wetu, magavana, maseneta, women rep, sisi wote kutimiza mambo yenu na kuhakikisha kwamba Laikipia inapata maendeleo kulingana na vile inavyopaswa. Kwa hivyo asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime, Mungu awabariki. Ongoi mising. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana Laikipia. Thank you very much.